Katika mitaa yetu ambayo tunaishi, watu wengi sana wanaanzisha biashara, lakini biashara hakuna mahali zinaenda, zinakufa. Kwa hiyo kuna watu wanaanza na biashara na mitaji mikubwa, lakini baada ya muda unakuta hiyo biashara imekufa, huyu mtu hafanyi tena biashara na anajuta kufanya biashara na hataki tena kufanya biashara. Sasa kuna vitu ambavyo ukiviacha hivyo vitu basi vitasababisha biashara yako isisonge mbele. Kumbuka kuwa kuna watu wengine ambao wanaanza biashara na mitaji midogo na baada ya muda wanafanikiwa, wanakuja kuwa na mitaji mikubwa. Lakini pia kuna watu wengine wanaanza na mitaji mikubwa, baada ya muda wanafanikiwa, wanakuwa na mitaji mikubwa zaidi. Lakini pia kuna watu wengine wanaanza na mitaji midogo, baada ya muda mitaji yao midogo inashuka. Lakini pia kuna watu wengine wanaanza na mitaji mikubwa, baada ya muda wanaishiwa na hawafanyi biashara tena. Sasa ukitaka kufanikiwa katika biashara, kitu ambacho unakihitaji katika biashara, unahitaji kutumia hekima. Kwa hiyo hekima itakusaidia wewe uweze kupata mafanikio katika biashara. Hekima itakusaidia wewe uweze kupata mafanikio katika kazi, lakini pia hekima itaweza kukusaidia wewe upate mafanikio katika mahusiano. Kwa hiyo una uhitaji mkubwa sana wa kutumia hekima katika maisha yako. Kwa hiyo kama utakubali kuitumia hekima katika maisha yako, ni lazima utapata mabadiliko makubwa sana katika biashara zako na utapata mabadiliko makubwa sana katika shughuli unazozifanya. Kwa hiyo kuwa makini katika maisha yako. Una uhitaji mkubwa sana wa kutumia hekima katika biashara yako. Hekima maana yake ni nini? Usiache kufuatilia video hizi, tutajifunza zaidi na zaidi na zaidi.